Huyu mjuni ako hapa ako 11 years old na ako na autism, anaitwa Dennis, na vile tunabonga saa hizi usikii Dennis hajulikani ako pande gani. Sasa wewe unasikiaje? Dennis alipotea last year mazee. Last year December date 14 ilikuanga sato, ni alikuanga church ni wa SDA. Sasa akitoka church hiyo majioni, alikuanga kawaida tu anatokanga church, anapita chuo fulani, anaingia mtaani. But sasa ile usikii yeye alitoka church akakimbia. Sasa hawa ni watu wenye sasa mama, okay, mama yake kwanza ndiye anapeana hii story. So mama yake anasema watu wanamwambia that alitoka church wakamuona akikimbia kama mtu ako na haraka sana akienda side ya stage. Vile alifika stage akapanda nganya la tema ya kuingia Kanairo. Na sasa kutoka hivyo yeye kuingia nganya kuingia Kanairo, usikii hajawahi patikana tena kabisa kabisa. Sasa wazazi, sasa mama yake imekwanga anamtafutanga mazee, anamtafuta kila mahali, anasema ameenda mastenje zote, anasema ameenda kwa mahospitali zote, anasema ameenda kila mahali, lakini hajawahi mpata. Na usikii mazee, nimewatch huyo mkoro akibonga mazee, hadi nafika mahali ana break down, like anasema life yake ili stop literally. Hakuna kitu yeye hufanyanga. Alisema kama ni mboka alishindwa kwenda, kama ni nini anakanga tu hivi kichwa yake, anasema ati hadi akienda nje anatakanga tu aangalie tu hivi tu mazee, aone tu mtoto wake mahali akicheza, akiona watoto wengine la mazee wakipiga mashughuli. Na usikisa mpaka hiyo place walikuwa na bonga, walikuwa mpaka na mababu na babu yake, babu yake anasema huyo mtu yeye alikuwa now that alikuwa na autism, alikuwa anapendanga sana kukuanga anachezanga na yeye kila time wako ile anacheza. Pia shosho yake kuna amebonga fiti, but kuna point ameraise ya kusema ati amelipiwa basari, saa hawajui nani atatumia hiyo basari. Sijaget hiyo part ya mbona amesema mambo ya basari, but achana nayo, sio important. I think alikuwa anatry kusema mambo ya shule, huyu mtu yeye haendi shule. Okay, well, na nimeget kitu anatry kusema, but mazee mtu anaweza kuwa kwa position yenye anaweza okolea huyu madam kupata huyu mtoi wake, amuokolee ampate. Juu sasa unajua nilikuwa nimeanza kufikiria vitu zingine ati zenye zifanyanga watu hiyo labda sometimes wanaipa home, but nikatulia nikasema now that huyu mtu yako na condition, nikasema hapana, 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 mtu mwenye ako na condition sidhani kama ni mtu mwenye anafaa kutoka my area. Na nyinyi si mnajua wasee wa autism. Wasee wa autism ni wasee wenye wanadaingi tu ile kukua tu na msee mwenye anawacheki tu ile, wanaweza jiduia mavitu, but ile tu kukua na msee mwenye anawacheki, kukua tu na msee mwenye ako hapo. Na now that hata huyu sasa ni mtoto mdogo. Sasa ngori inakujia hapo hivyo penye mkoro wake hajui. Wase si tumuokolee bana, mtu mwenye anaweza mcheki. Hiyo church iko pande za Kinoo, hiyo SDA church. So niko zile za pengine huyu madam anaishi tu, si pengine anaishi tu around hizo area za Kinoo. Wa. Anaitwa Dennis Kithure.